Sasa tuko Dar es Salaam, ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam wasiopata huduma ya maji ya bomba wametakiwa kuwasiliana na shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO, hata kama watalazimika kulipia huduma hizo kwa awamu.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika ziara yake kwenye mitambo ya kuzalisha maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini na kujiridhisha kuhusu uwezo wa kuzalisha maji na hivyo kupunguza kero kwa wananchi. Taarifa zaidi na Godfried Mbuya.
Maji ni uhai. Serikali inaendelea na mikakati kabambe ya kuhakikisha wananchi wanaondokana na kero ya maji ili kuwarahisishia unafuu wa maisha. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya ziara ofisi za mamlaka ya maji safi na maji taka eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kupokea ripoti ya utendaji, kisha ziara ya kukagua mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini ambako amepokea ripoti mbalimbali kuhusu upanuzi wa mitambo hiyo inazalisha zaidi ya lita milioni 400 za ujazo kwa siku. Hatua hii ikamwezesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa maelekezo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Na mimi niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, inawezekana ukawa na shida sasa hivi ya kuunganishiwa maji kwa sababu huna pesa. Nenda DAWASCO kaunganishiwe maji bila kulipa pesa yoyote ile. Watakupa utaratibu wa kulipa taratibu, lakini maji yakiwa yameshaingia nyumbani kwako. Haitakuwa na maana kama tukisema maji tunayo, lakini wananchi huku wanasema hawana pesa ya kuunganishiwa maji. Kwa hiyo naomba niwape tangazo rasmi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, nendeni kwenye ofisi zote za DAWASCO kajisajilini mpate maji majumbani mwenu. Aidha una pesa ya kulipa sasa utalipa, au huna pesa ya kulipa sasa tutakukopesha. Hii ndio serikali ya Magufuli.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za ufundi za DAWASA Mhandisi Romanus Mwanino amesema mkandarasi yuko kazini kwa ajili ya kutoa huduma katika maeneo yasiyofikiwa na huduma ya maji.
Kwa hiyo tuna imani kama alivyosema mkuu, ndani ya mwaka mmoja ujao wale ambao hawana mtandao watapata mtandao, na wale ambao walikuwa na shida ya maji mgao mkali sasa hivi watakwenda kuisha, kwa sababu maji yapo na kazi zinaendelea za kuhakikisha maji tunawafikisha wananchi.
Aidha, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA amesema shirika hilo linajitahidi kuhakikisha maji hayapotei njiani na kuwataka wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kuunganishiwa maji.
Hapa mjini, na sasa hivi maji tunazalisha lita milioni 483 kwa siku. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Maeneo yale ambayo yalikuwa na maji kwa mfano Segerea, Kinyerezi, sasa wanapata maji. Kwa hiyo wananchi sasa wajitokeze. Tumetangaza ofa, mkuu ameshaisema sana, na sisi tunaomba tujitokeze tuunganishe maji na tulipe polepole kama inavyotaka.
Kauli mbiu ya serikali ya kumtoa ndoo mama wa Kitanzania kichwani inazidi kutekelezwa kwa vitendo na DAWASA pamoja na DAWASCO, ambapo kwa sasa mitambo hii inazalisha takribani lita milioni 196 kwa siku baada ya upanuzi kufanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam wanaondokana na tatizo la maji. Kutoka katika mitambo ya Ruvu Juu hapa mkoani Pwani, Godfrey Mbuya, TBC.